Wale ambao wanasema kufa makanga, kufa dereva, hiyo pia ni maoni ya wao. Lakini sasa kwa hii katiba, kama hii mswada inakuja ni ya ofisi moja na ni wa naibu wa rais, kama yule anafikiri kwamba yule mwingine pia inatakana aondolewe kwa njia ya impeachment, yeye pia ako na haki ya kuleta mswada, alafu Wakenya pia watachangia. Sasa hiyo ni kuchanganya maneno, kwa sababu hii tuna deal nayo saa hii ni ya deputy president. Ikifika wakati ya kama itatokea ama hata mtu mwingine yoyote kuondolewa ofisi kwa njia kama hii, wakati yake pia itatokea. Hii mambo ya furugu, wewe umejua Kenya hii kuna wale ambao kama hawakubaliani na maoni yao wanapanga njama ya kufuruga hiyo utaratibu, kufuruga hiyo mkutano, ndio ionekane kwamba hata watu hawakutoa maoni. So nataka niseme kwamba wale ambao wanapanga njama ya kuweza kufuruga mikutano ya watu kutoa maoni wanafanya makosa. Na niliona hata jana kuna watu wale wengine walikubali, wengine walikataa. Sasa hiyo ndio demokrasia. So mimi nataka niseme ya kwamba kwa sababu wale ambao wanatoa furugu ni watu wamepangwa, wengine wanapangwa ndio ionekane kwamba hata Wakenya hawakutaka hii maneno na ndio furugu ikatokea. Na vile niliona jana, vile ambavyo umesema, ni sehemu chache katika Kenya hii ambayo hiyo maneno ilitokea, lakini sehemu nyingi wale tu walitoa tu maoni na wakaenda nyumbani.
Hii maneno ya kusema kufa driver, kufa makanga, hakuna accident ikitokea nini, yule driver hawezi kufa the same time na nani, kila mtu na wakati wake. Na ya pili, hii mambo ya furugu, that is also part of democracy. Unapiga kelele yako hapa hivi, bora usiumize mtu. Hiyo ndio tunasema kwamba tunataka amani. Mambo imefanyika na hata hatujafika mwisho. Nilisema hii kitu, wale ambao wanasukuma hata deputy president kando na kukubaliana kama kuna makosa, sisi ni wanadamu. Mbona asiinue mkono kusema well, makosa imetokea na tutarudia? Yeye ni mwana Kenya, ataenda wapi? Hata akitoka kwa kiti bado atakaa na watu, lakini ile kitu kubwa ni heshima. Unajua hiyo ofisi inaitwa siku hizi presidency, si ati president na deputy. Presidency lazima wafanye kazi kwa pamoja, lakini ukipata mwingine sasa anataka kufuta mguu ya mwingine, mtu anataka kwenda mbele, mwingine anataka kufuta, hiyo hata hakuna mahali tutaenda.